Nitambulisha kwamba naitwa ANDENDEKISYE, ni mkazi wa Rungwe. Kwa kweli nimeishi sana eneo la Kabale, lakini baadaye nikaenda Mbeya, nimesoma pale Mbeya. Nimesoma shule ya msingi Isanga, nikasoma shule ya sekondari Isangu, baadaye nikaenda shule ya sekondari Pugu ipo Dar es Salaam, nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukweli ni kwamba mwaka wa kwanza nilichaguliwa kuwa kiongozi wa darasa, darasa ambalo lilikuwa na wanafunzi 365. Mwaka wa pili nikawa katibu wa kitivo chetu, kitivo cha biashara na utawala. Na mwaka wa tatu, mwaka 2004 2005, nikawa rais wa serikali ya wanafunzi inayoitwa Daruso, chuo kikuu cha Mlimani. Sasa baada ya kutoka hapo nikatoka nikaenda kufanya kazi maeneo mbalimbali, taasisi za ndani na nje ya nchi, kwa maana ya local na international NGOs tunaziita. Nimefanya kazi, nimepata uzoefu wa kiutumishi, lakini kama mwanadamu naangalia, nimetoka Rungwe, nimetoka Mbeya, kile ambacho Mungu amenijalia, je, nawezaje kukitumia kwa faida ya jamii yetu? Ndipo kila wakati naangalia hivi vyama vinatuunganisha sisi. Sasa ni kweli kabisa, naomba niwe mwazi. Kazi inayofanyika sasa hivi na Chama cha Mapinduzi kila mtu anaiona. Wakati niko 2015, ni kweli kabisa nilikuwa Chadema na niliomba fomu, tulikuwa 16, nilikuwa mtu wa 4. Wakati ule 2015 kuna mambo nilikuwa nayazungumza nikiwa kule. Sasa tulikuwa na changamoto, lakini tunaona sasa serikali ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli inafanya mambo yanaonekana. Nitataja machache tu. Mwaka 2005, mwaka 2015 kuna nchi niende inaitwa Romania. Nilizikuta ndizi supermarket. Ndizi moja tu ni shilingi 3,000. Ndizi moja. Nikaangalia nembo zimetoka Amerika ya Kusini. Kuna mwenzetu alitoka Amerika ya Kusini, nikamuuliza mnachukua muda gani kutoka nchi yenu mpaka hapa? Akasema ni masaa 15. Na mimi kutoka Dar es Salaam kwenda Romania nichukua masaa 13. Kwa ina maana ukitoka Mbeya, kwa sababu ni saa 1 mpaka Dar es Salaam, ukiongeza na yale 13 ni masaa mangapi? 14. Kwa ina maana hapa Tukuyu ni karibu kwenda Romania kuliko wale wa Amerika Kusini. Kwa hiyo sisi tuna sababu za msingi kabisa kuweza kuinua hata kilimo cha huku, kwa sababu sisi ni karibu kule kupeleka bidhaa zetu. Sasa 2015 hatukuwa hata na ndege, wote mnafahamu. Lakini leo tuna uwanja wa kimataifa hapa Mbeya, ndege zinaruka kutoka hapa. Kwa hiyo tunaona sasa serikali ambavyo inaleta mabadiliko, na sisi kama wana Mbeya tuna hizo fursa. Naomba nitoe mfano wa pili ambako nimefanya kwenye mashirika ya kimataifa. Ilikuwa tunapata wageni kutoka nchi za nje, wanatuuliza kwamba tunakuja wiki nzima kusimamia miradi, lakini tungependa kutembelea hata sehemu za kiutalii. Sasa ukiangalia mgeni umempata kutoka nje, ukimpangia ratiba kwamba kesho aende Mbeya, ina maana siku nzima asafiri kwa barabara, kesho kutwa yake pengine ndo akatembee sehemu za kiutalii, siku ya tatu atumie siku nzima tena kurudi wapi? Dar es Salaam. Kiubinadamu tukajikuta tunawapangia wageni watembelee mikoa mingine, kwa sababu kule ataruka na ndege ya asubuhi, atatembelea, atarudi lini? Jioni. Kwa anatumia siku moja. Sasa hii Mbeya tunayoiona leo tunaweza kuikuza kiutalii, kwa sababu hata wageni tutawashawishi kwamba kwenda Mbeya unakwenda asubuhi, unarudi lini? Jioni. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu na wa mwisho, sababu ya muda, nizungumzie sekta ya elimu. Mimi napenda sana elimu na ni mdau, na kuna makongamano huwa nayafanya yanaitwa Mwanafunzi Festival, na aliko wanafunzi waliofanya vizuri na walimu wanaofundisha vizuri na watu waliofanikiwa kwenye fani mbalimbali, kuzungumza na kizazi hiki namna ambavyo wanaweza kuitumia elimu wakafika mbali zaidi. Sasa siku za nyuma kuna sehemu nilienda Morogoro kule, nikakuta watoto eneo fulani ni karibu na taasisi fulani ya serikali, wakizaliwa pale wale wanafunzi waliokuwa wanasoma pale wanakuwa wameondoka, wametawanyika. Kwa watoto wengi wanalelewa na bibi zao, babu zao, kwa sababu akina mama walishaondoka, akina babu walisoma pale wakaondoka. Watoto wengi wakawa wakienda shule za serikali wanakosa ada ya 20,000 kuweza kulipa pale. Sasa mwingine akasema 20 ni ndogo sana. Sio kweli. Mchukulie bibi ambaye anatakiwa awalishe wajukuu zake, bado kuna kipindi anaweza akaugua. Kwa hiyo hata ile 20,000 ya kumlipia mjukuu wake ilikuwa ni tatizo kubwa. Sasa tunaona sasa Mheshimiwa Rais na serikali kupitia chama chetu cha Mapinduzi wamechukua changamoto hizo na kuzifanyia kazi. Hii leo watoto wanasoma bure. Sasa sababu zote hizi zitakufanya namna gani uwe na ujasiri wa kukaa upinzani wakati tunaiona serikali inapiga hatua?
Natambua kuna changamoto huenda ziko mbili tatu, lakini serikali yetu ina mpango madhubuti. Ndio maana ukiangalia Nyerere kuna mambo makubwa aliyafanya, Mwinyi kuna mambo makubwa aliyafanya, Mkapa kuna mambo makubwa ameyafanya, Kikwete kuna mambo makubwa ameyafanya, JPM naye amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunategemea sisi kama Watanzania, mimi niwaombe tu vizuri tukaunga mkono juhudi za serikali. Sasa ukiwa upinzani una mambo machache ya kufanya. Moja, kushauri; mbili, kukosoa, lakini hauwezi kutekeleza. Ukiwa Chama cha Mapinduzi unakuwa na nafasi ya ziada. Hata kwenye Chama cha Mapinduzi kuna kukosoana, kuna kushauri, lakini sasa pia unakuwa sehemu ya utekelezaji wa mambo ambayo serikali imeyapanga kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niombe hata vijana ambao wako vyuo vikuu, vijana wadogo, baada ya kupoteza muda upinzani, na wakaribisha Chama cha Mapinduzi, tuweze kushauriana, tuweze kujenga nchi yetu. Mambo tumeshayaona. Niseme tu viongozi wangu wa chama, mimi ni kijana wenu, na ndio maana nimewiwa kabisa. Muda mrefu naishi Dar es Salaam, lakini nimesema huku ndio nyumbani, nipokelewe nyumbani na najisikia faraja sana. Nina deni kwa nchi yangu. Ninaomba kwa fursa yoyote tuweze kupeana taarifa, kuna jambo gani tunaweza kulifanya, iwe kwenye elimu, iwe kwenye afya. Kila mtu ana uzoefu wake, na mimi tutashirikiana vizuri. Mambo mengine wakati na Mungu ataamua mbeleni, ambavyo tutaangalia ndani ya chama nani anaweza kufanya lipi kwa wakati gani na kwa nafasi ipi.